Huu utakuwa ni mwendo wa hivyo hivyo, wakipunguza sisi tunajaza, afu tuone mpaka mwisho wa msimu nani bingwa.
E bwana, leo mchezo wa Namungo haujawahi kwanza kuwa mchezo mwepesi. Leo huyu unamwandikia kiama gani?
Kwanza sisi Tanzania hii tawi lilikuwaga ni moja tu, lilikuwaga ni Toto Africa, ila hawa wengine wote ni matawi wa wale watoto wa Mudi wale wote. Sisi hatunaga tawi lingine zaidi ya watoto Afrika, ila hawa wengine ukimwangalia Namungo, mmiliki wa timu ya Namungo, wewe angalia vizuri, ni mwanachama wa timu ile ile. Yaani tena sio mwanachama, ni mfadhili wa timu ile na ndo mwanachama tena, kadi namba moja. Kama sio kadi namba moja, kadi namba mbili ya watoto wale wa Mudi, na ndo mfadhili wa timu ya Namungo. Na ndo maana sisi tunapokutana na Namungo, yani bila zile ambao kuwa na kikosi bora na uongozi bora, bwana, unaweza kukuta tumepigwa au sana sana sare. Lakini tawi lile limekaa kisimba simba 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 simba. Lakini sisi waga tunakwenda tunamkunguta hivyo hivyo kwamba unatuletea sisi ugumu, lakini sisi tunaenda kukukanda kwenye ugumu humo. Kwa hiyo mimi sina hata pressure ninapokutana na timu ya Namungo, najua nikimpiga Namungo nimepiga timu tatu kwa wakati mmoja.
E bwana, unajua katika upishi chumvi ikikosekana chakula hakina ladha. Sasa Namungo wana kiungo chumvi, Frank Domayo humuogopi kwenye jimba la kati.
Baba, nina beki na kaba mpaka comment za upepo za kwenye Insta kule baba, nina mama du mimi mama. Nina mzaa kutetema hajawahi kumwacha mtu salama mimi mama, nina doctors Lady Aucho mimi mama. Eh bana, hakika huyo Frank Domayo ambao mnamsifia, nimesikia sijui amecheza na nani, sijui juzi juzi nasikia sijui mchezaji ndio huyo, sijui ndo Domayo, nasikia sijui kashinda hat-trick. Sasa unajua mtu anaposhinda hat-trick anaondoka na mpira, kwanza angalia amecheza na nani. Kwa sababu unapokwenda kucheza na mtu ambaye kashakuwa kilema, kwa hiyo hata ukimpiga kafa hawezi kusema kwamba, yani kwa wale ambao wenye macho haraka haraka atasema kampiga mtu mpaka kafa. Ila kwa sisi tunaona vizuri tunasema kapiga marehemu, afu marehemu mwenyewe alikuwa kashajifia. Kwa hiyo huyo Domayo mida saa 12 utakuta kauli imegeuka kwamba wananchi wavamia mashamba mikorosho na kudondosha mikorosho yote. Hakika mida ya saa 3 kama nilivyokueleza, nina mechi zangu sita kwamba nataka nitangaze ubingwa. Moja ile tulishaiondoa, zimebaki tano. Ninamtwanga huyu Nangwida na Makonde Nangwida ni kunyole huyu. Namtwanga siku ya leo zinabakia mechi 4. Hakika atakipata cha mtemakuni, hakika hatatoka. Nimekwambia napiga paka mpaka ulomfuga. Mimi najua kabisa ulomfuga ni watoto wa Mudi. Kwa sababu unajua ukiangalia Namungo, ukimwangalia Azamu, ukimwangalia mtoto mwenyewe yule ambaye hana basi sasa hivi anapanda magari kwa Mpalange. Hawa wote jamii moja. Hawa ni pipa na mfuniko.
E bwana, jana baada ya kupiga pila samba roketo pila la Kibrazili, mashabiki watani zako wamesema hivi wanakutaka hata saa 8 za usiku.
Bale, unajua hii dunia ina watu na viatu. Unajua sasa hivi dunia sasa hivi imebadilika na ina watu wa ajabu kweli kweli. Kwa sababu mimi nimeangalia wanasema kwamba ho sijui mgoli wa Sakho jamani. Mimi sasa hivi sipo kwenye level za Sakho jamani, na sipo kwenye magoli mimi. Nipo anga za kimataifa. Nipo anga za kimataifa kivipi? Wakati wao wanamshangilia goli la Sakho jana. Unaona bado? Lakini mimi kumbuka nashangilia Kafu. Juzi ametoka kutangaza hapa kwamba Tanzania, ligi ya Tanzania kutoka tulikuwa 59, yani namba 59 kule chini. Sasa hivi Yanga wameipaisha ligi yetu ya Tanzania mpaka kuwa nafasi ya 5, 50 zote tumetupa, tuko nafasi ya 5, na waweza kuipandisha ni Yanga. Ameipandishaje? Kwanza wamechukua vigezo, kwa sababu wale CAF wanapopandisha ligi wanaangaliaga vigezo. Wameangalia vigezo. Juzi juzi tumetoka kubeba kombe la Golden Leaf pale uwanja ndege mpaka tukafunga ulimwengu, mpaka akina Putin na rais wa FIFA katusifia kwamba Yanga kabeba kombe la Golden Leaf. Thank you, thank you very much. Tumekuja kumshusha nani yule mtoto Aziz Ki. Wewe unafikiri kutoka kule kwao mpaka kufika Tanzania kapanda ndege ngapi? Kapanda ndege 5 mpaka kufika Tanzania. Na watu walikuwa wanabisha kwamba Aziz Ki hawezi kutua Dar es Salaam. Mwisho wa siku kitu kimeteremka usiku wa manane na ndege ya nani? Ya Umoja wa Mataifa. Hatujachelewa hapo. Juzi juzi CAF ametoka kututangaza unbeaten 59, tumelingana na Arsenal. Kwa unaona hiyo ni moja kati ambayo imechangia mpaka CAF kutupandisha kutoka ligi yetu kuwa nafasi ya 59 mpaka kuwa nafasi ya 5. Kwa sisi sasa hivi hatupo kwenye magoli ya Sakho. Huyo Sakho ambao anatupigia kelele, mimi nimekaa zangu nyumbani kule, sijaona hata kiredio cha mjumbe kikimsifia Sakho. Sasa
E bwana, tupe utabiri katika mchezo wa leo. Umemkosa Mlima Makorosho ngapi?
Kwanza leo, siku ya leo, wananchi wote tunakuja kula tizi.
Yani mazoezi ya ushangiliaji kwenye mechi ya kombe la Azam Federation kuelekea mechi ya Waarabu ambao tupo kule kwao, ingawa Yanga watakuwa Waarabuni, lakini dua zikisomwa Tanzania zinapepesuka mpaka kule. Na hapo sasa tuna wakati Yanga anaondoka kwenda kule, tuna mechi wakirudi kule Waarabuni, tuna mechi ya TP Mazembe is the Tupwisa hapa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba leo tunakuja kula tizi kwa ajili ya mechi ya is the Tupwisa TP Mazembe. Kwa hiyo huyu leo na nikimkosa kosa tatu. Yaani hiyo inaga mbambamba. Goli la kwanza la kumuonya kwamba situpigie kelele huyo aloshinda goli tatu. Hizo goli tatu ameshindana na wale viwete. Mbili, tunampelekea salamu TP Mazembe the Tupwisa atakapokuja hapa kwamba uwanja uliomnyoa na Mungu na yeye mwenyewe anakuja tunamnyoa. Tatu, tunatoa taarifa kwamba hawa wanaomsifia Sakho weleo hata mjumbe wa nyumba kumi ameshindwa kumsifia. Kwa sisi huyu leo tumemkosa kosa chuma tatu. Mimi nimekwambia nahitaji mechi zangu 4, yani 5 mpaka sasa hivi, ila nikimgaragaza huyu Makonde nangu ida nikunyole, zinabakia mechi 4 nitangaze ubingwa.
Bwana, ulisema kuwa mechi ya leo endapo Mamadou Doumbia akianza mtakuja na kochi Diarra yeye asome magazeti. Kochi mmelibeba.
Baba we, na ndio maana Mamadou ukimwangalia baada ya kutua Tanzania alipofika Kigamboni alikwenda kwa Diarra akamuuliza mpaka sasa Yanga imepoteza michezo mingapi na umefungwa goli ngapi? Akasema mpaka sasa tumefungwa magoli 10 na tumepoteza mchezo mmoja dhidi ya Ihefu. Akalia sana akaambia sasa hawa wachezaji wengine wa timu pinzani wa kwetu sisi watakuwa wanaishia kati, baada hapo nawarudisha huko huko walikotoka na kwenda kuwakanda huko huko. Kwa Namungo kajitahidi atafika pale unapoanzishwaga mpira, yani kwenye ile ringi ya kati. Baada ya hapo tunamuhemea huko huko kwao, na sisi tutakuwa tunaimba mpelekee moto, mpelekee moto, na hakika tutampelekea moto. Hatuna mbambamba sisi 2022 23 sisi ndo mabingwa, wale wengine wasindikizaji. Kama unavyoona mtu hata akiamka asubuhi anamsindikiza mgeni wake, akifika stendi yule mwenyeji wake anaondoka, ila huyu mwenyeji huyu alomsindikiza anabaki, anarudi zake nyumbani. Kwa hao wengine wasindikizaji, sisi tunasonga mbele.
Bwana, shukrani. Baada ya dakika 90 nitakutafuta tena.
Uje baba, kwanza umesikiliza baada ya kocha kurudi vigezo na masharti walivyozingatiana na walivyopeana, kwamba kocha yule alisema moja, siwe mkitaka nibaki, maana wao walitoa masharti kwamba moja, maana wao walisema kwamba mkitaka ujiunge na sisi, moja, umnyang'anye Yanga ubingwa, mbili, umnyang'anye Azam Federation, tatu, mfunge mwezi wa 4, nne, utufikishe robo finali klabu bingwa. Kocha yule naye akatoa vigezo siku ile ile, akasema moja, siwezi kuchukua ubingwa mbele ya Yanga, mbili, siwezi kuchukua FA mbele ya Yanga, tatu, siwezi kumfunga mwezi wa 4, nne, siwezi kuwafikisha robo finali. Hamtaki, naondoka. Wakati na zubazuba ile kocha kasepa. Sasa baada ya kufika kule sasa baba wamepiga simu akamwambia kocha, tafadhali rudi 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 rudi, tumekubaliana Yanga bingwa. Baba sasa wamekubali kwamba Yanga bingwa makombe yote mawili na hawezi kufika robo finali klabu bingwa.
Shukrani sana.
Huo ndio ukweli.
Shukrani.
Wale wataendelea kubaki Dar es Salaam, sisi tutakuwa tunapanda ndege, watakuwa wanapanda matembele.
Ah, wala shukrani sana.
Eh bwana, pamoja sana.
Wakipunguza, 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 wamekubali, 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 wakipunguza, wakipunguza, wakipunguza,
Tunajaza. Tunajaza.
wakipunguza, wamekubali, wamekubali, wamekubali.
Tunajaza. Mfumo. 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 Mfumo.
Mlete, mlete Robertinho, mlete Robertinho, mlete Robertinho, Robertinho,
Tunajaza. Mlete. Mlete Robertinho, mlete Robertinho.
mlete, mlete, mlete.
Robertinho. Robertinho.
Tule naye Pasaka, tule naye. Aisee, hili ni vibe la wananchi leo, ndo leo. Sema kesho ni mwongo, na mwongo leo umeshachinjwa, umekwisha. Na leo ni mwendo wa kutetema, ni mwendo wa kutetema. Pointi tatu muhimu. Tupo, tuko kamili, tuko vizuri, tuna afya njema, tunamshukuru Mungu. Kwa mwananchi yoyote aliyobaki kibanda umiza, aisee, umekosa, umekosa, umekosa vibe la kutosha. Njoo tusherehekee pamoja. Njoo, njoo mwananchi, njoo Benjamin Mkapa Stadium.